Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Leo napenda nizungumze mada isemayo kwamba je, vyuo vya Biblia vipo kwa ajili ya kuwafundisha wachungaji wawe watenda wema au watenda haki au waliojaa binadamu au waliojaa utu au wawe watakatifu au wawe watenda haki au waliojaa upendo? Au vyuo vya Biblia vipo kwa ajili ya kufundisha wachungaji wawe makatili, wawe wadhulumaji, wawe wanyang'anyaji wa majengo wanapotofautiana na wachungaji wenzao mitazamo? Ndivyo vitu vinavyoendelea katika dunia sasa, na hasa unapokuta kwamba mchungaji mmoja ametofautiana mtazamo na askofu wake, nguvu inatumika mahali hapo ni kumfukuza katika kanisa lile ambalo alikuwa anasimamia. Ndio maana nazungumza, je, maaskofu, vyuo vya Biblia vipo kwa ajili ya kuwatengeneza maaskofu na wachungaji wawe makatili, wadhulumaji, au wawe watenda haki, wawe waliojaa utu, wawe waliojaa binadamu, wawe waliojaa wema, wawe waliojaa matendo ya haki? Au vipo kwa ajili ya kuwatengeneza wawe makatili, wawe wadhulumaji? Kwa sababu nazungumza mada hii ya kwamba unaweza kutokea mchungaji amegharamia kanisa kujenga toka msingi mpaka kanisa linaisha, ananunua vyombo ndani yake, ananunua vitu mbalimbali ndani yake, kwa kujinyima na kuyatesa maisha yake na kuyariski maisha yake na kutesa muda wake na kuhesabiwa maisha yake, ili kanisa lisimame katika sura hiyo lilivyosimama. Lakini baada ya kutokea askofu, wametofautiana mtazamo na kutofautiana njia na kutofautiana uelekeo, na yamkini askofu huyo ndio amekuwa kinyume na uelekeo wa neno la Mungu, amekuwa kinyume na kweli ya neno la Mungu. Anaamua kumnyang'anya mchungaji huyo jengo kwa sababu tu yeye ni askofu. Nazungumza maneno haya ya kwamba neno la Mungu kabisa, neno la Mungu kabisa linafundisha wachungaji wawe na utu, wawe na binadamu, wawe na wema, wawe na maisha matakatifu, na wala sio udhulumaji kama unavyoendelea katika makanisa sasa, na wala sio unyang'anyi kama wanavyofanya maaskofu, na wala sio tapeli kama wanavyofanya maaskofu. Lakini imetokea kizazi cha nyoka, viongozi walio na mtazamo na uchu wa mali za wachungaji wenzao, kwa kunyang'anya majengo, kwa kunyang'anya mali, yamkini tu kwa sababu ni askofu. Huo sio wokovu, hilo sio neno la Mungu, huo sio wokovu. Wokovu unafanya mwanadamu hawe na utu, hawe na binadamu, hawe na maisha wema, awe na utakatifu ambao unamfanya awe mwema. Lakini maaskofu wamekuwa wanyang'anyi wa majengo. Unakuta mchungaji amegharamika, ametaabika, amehangaika, ametesa maisha yake mpaka jengo limesimama katika sura hiyo, lakini anakuja kunyang'anywa na kufukuzwa akiwa ameondoka mikono mitupu, ila tu kwa sababu anaitwa askofu. Huo unyang'anyi, huo wizi, huo utapeli, ndio maana hata makanisa yaitwayo walokole, waitwayo Pentekosti, ndio maana yamejaa matengano, yamejaa matengano, yamejaa nguvu ya nguvu za shetani, matendo ya uovu, kwa sababu chanzo kikubwa, msingi mkubwa umejengwa na vyuo vya Biblia, umejengwa katika vyuo vya Biblia kwa ajili ya kuwafanya viongozi wasio na utu, wasio na binadamu, wasio na roho ya wema, wasio na roho ya utu. Wamejaa unyang'anyi tu, wamejaa dhuluma tu. Hata matengano hayo yanayotokea, msishangae. Mmeacha njia na msingi wa kweli wa neno la Mungu, mmeacha Biblia, mmeacha wokovu wa kweli, mmeacha neno la Mungu la kweli, mmekubali kwenda kwenye vyuo vinavyoharibu fikra zenu, vinavyoharibu fahamu wenu, vinavyoharibu utu, vinavyoharibu binadamu, Vinavyoharibu roho ya huruma, mpaka amekuwa nyang'anyi. Msishangae kugawanyika, msishangae kutugawanyika, kwa sababu mmeingiziwa roho ya kutokuwa na huruma, mmeondolewa binadamu, mmeondolewa utu kutoka katika vyuo vya Biblia. Neno la Mungu halisomewi, neno la Mungu kweli halisomewi. Tusome katika kitabu cha Yohana ile sura 7 na mstari 14. Yesu anasema kwamba hata ikawa katika sikukuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akifundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Basi Yesu akajibu akasema, mafunzo yangu mimi ila ni mafunzo yangu sio yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo, kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Kwa hiyo neno la Mungu halisomewi. Watu walistaajabu na kushangaa mafundisho ya Yesu, walistaajabu na kushangaa ujasiri wa Yesu. Naye anasema ya kwamba mafundisho yangu sio yangu mimi, bali ni yake aliyonipeleka, na mtajua kwamba mafunzo haya yatoka kwa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni kweli halisomewi. Neno la Mungu ni kweli linatoka katika mafunzo yake Mungu. Uwezo wa neno la Mungu, neema ya neno la Mungu inatoka katika mtu kuketi katika mikono ya Mungu na kuketi katika kweli ya Mungu. Kwa hiyo mafunzo Yesu anasema haya mafunzo mtajua sio mafunzo yangu mimi, bali ni yake aliyenipeleka. Na tutasoma tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura 4 na ule mstari wa 13, anasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Watu walishangaa kuona watu wakizungumza Petro na Yohana, elimu ambayo kusomea, elimu ambayo kujifunza. Watu walikuwa hawana maarifa yoyote, lakini walishangaa kwa habari ya mafunzo, walishangaa kwa habari ya elimu wanayozungumza kwa habari ya neno la Mungu. Hilo ndio neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli halisomewi, bali ni mtu kukaa chini ya mtu ambaye amejitisha chini ya mikono ya Mungu, aliyekaa katika usahihi wa kweli ya Mungu, aliyeishi maisha yake, anayeishi maisha wema, anayeishi maisha ya uchaji, anayeishi katika njia ya Mungu. Huyo mtu ndiye ajifunze kwake. Ndio maana Musa alipokuwa katika njia za Mungu, Yoshua alikaa chini yake. Yoshua alijifunza mikononi mwake, Kalebu alijifunza mikononi mwake, sio kwenye chuo cha Biblia, sio kwenye chuo cha Biblia. Naposoma Elia, Elisha alikaa chini yake, alijifunza chini yake, wala sio kwenye chuo cha Biblia, wala sio katika chuo cha manabii, bali alikaa chini ya Elia. Elisha alikaa chini ya Elia. Timotheo alikaa chini ya Paulo, alijifunza katika mikono ya Paulo, wala sio katika vyuo vya wanyang'anyi, wala sio katika vyuo vya matapeli, wala sio katika vyuo vya wezi, wala sio katika vyuo vya wauni. Huko mnajifunza uuni tu, huko mnajifunza unyang'anyi tu, huko mnajifunza tapeli tu. Vyuo vya Biblia vipo kwa ajili ya kuondoa binadamu, vyuo vya Biblia vipo kwa ajili ya kuondoa utu, vyuo vya Biblia vipo kwa ajili ya kuingiza ukatili na kuondoa roho ya Mungu ndani ya mchungaji, ndani ya wito. Vyuo vya Biblia ndio vinafanya kazi hiyo. Lakini watu waliostawi kweli kweli walikaa chini ya mikono ya watu waliokuwa wachaji, watu waliokuwa na walekavu, watu waliokuwa wataua, watu waliokuwa waombaji, Watu wanajitisha chini ya mikono ya Mungu kwa njia zilizo wazi wazi, njia zilizo wazi wazi. Hao ndio watu wasimamia imani, hao ndio watu wasimamia wokovu. Walikuwa wana haya juu ya uovu wote, juu ya dhambi yoyote. Ndio maana Yesu hakuwatengeneza wanafunzi 11 katika mikono ya vyuo vya Biblia, bali atengeneza chini ya mikono yake tu. Kwa hiyo mchungaji au wokovu au kiongozi ambaye anataka kukaa katika njia ya Mungu anatengenezwa na mtu wa Mungu kweli kweli. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Amen.